Tuzungumzie suala la makongamano hapa na pale na labda mijadala hapa na pale ya kuweza kujiimarisha. Hali ama masuala hayo yanasaidia vipi mwalimu kumboresha wakati labda wa kama huu wa likizo? Najua wakati huu kama huu ndio utapata labda mashirika fulani yanaandaa labda mikutano fulani, makongamano fulani na kadhalika, mikutano ya utathmini na kadhalika.
Kongamano na warsha na mikutano mingine ni muhimu sana katika kuendeleza ufundishaji.
Naam.
Mara nyingi wale walimu ambao wana tajriba ya kufundisha Kiswahili wanakutana katika kongamano na wanaanza kuleta zile tajriba ambazo wamekuwa nazo na mambo muhimu ambayo wamekuwa nayo na matatizo ambayo wamekutana nayo katika ufundishaji wa Kiswahili.
Naam.
So wakiwa pamoja, kila mwalimu alete matatizo yake, alete mambo ambayo amekumbana nayo, alete mambo mazuri ambayo amekumbana nayo. Utaona kwamba wale walimu watanufaika, kwa sababu tajriba yangu si tajriba ya mwalimu mwingine. Tunafundisha katika hali tofauti, katika mazingira tofauti. Kwa mfano, yule mwalimu ambaye anafundisha kwenye shule ambazo zinapatikana mijini ni tofauti na mwalimu ambaye anafundisha shule za mashambani.
Naam.
Na ukiangalia jinsi Kenya yetu ilivyo, kwa King'eng'e wakasema the setup of Kenya, utaona ya kwamba kuna sehemu ambazo zinaandamana na makabila fulani.
Naam.
Kwa mfano, sehemu ya magharibi mwa Kenya ni sehemu ambayo kwa wingi utapata Waluhya, kuna sehemu ambayo utapata Wateso, kuna sehemu ambayo utapata Wasabaot. So katika sehemu za Kiluhya, wanafunzi lugha yao ya kwanza imekuwa tu ni kile Kiluhya. Sehemu ya Wateso vile vile itakuwa ni Kiteso na kadhalika.
Vile Kisabaot hivyo hivyo. Naam.
So utaona kuna kuathiriwa kwa lahaja ile ya lugha ya kwanza. Aya, utaona tena mashambani utafanya kazi kubwa sana ndiposa wanafunzi waanze kutunga na kuandika sentensi zilizo sahihi kisarufi. Lakini wale ambao wanafundisha mijini, lugha ya kwanza huwa ni Kiswahili. Kwa hivyo matatizo ya kuathiriwa na lahaja nyingine hayapo.
Naam.
So huyu mwanafunzi unaanza tu na yeye kumfundisha. Wale walimu ambao wanafundisha kwenye chekechea, yale madarasa ya kwanza mpaka ya tatu, wanapata muda rahisi sana kufundisha kusoma na mambo mengine. Lakini matatizo ya lahaja yanajipenyeza hadi darasa la 8.
Naam, mtazamaji, bila shaka Kiswahili kitukuzwe na kikuzwe, na sie basi magwanda tushayavalia katika safari hii nzima ya kuweza kukuza lugha hii aina yake kabisa ya Kiswahili. Asante kwa kuendelea kutazama Dawati la Lugha. Mwalimu ambaye bila shaka anafanikisha kipindi hiki siku hii ya leo ni Mwalimu Henry Namunwa, mwalimu mkuu na vile vile mwalimu wa Kiswahili katika shule ya msingi ya Kananachi katika kaunti hii ya Bungoma, mojawapo ya shule chache sana ambazo niliweza kuwaona walimu wengi ni wa lugha ya Kiswahili. Niliweza kuwaona mwalimu mkuu Kiswahili, mwalimu mwandamizi Kiswahili, yule senior teacher, makamu naibu wako pia Kiswahili.
Kiswahili na mtahini.
Naam, na bila shaka wengi wa walimu katika shule hiyo basi wamejiegemeza mno katika lugha ya Kiswahili na wafia sana Kiingereza katika shule hiyo.
Yeah.
Natumai kwamba pana huo mpenyo pia wa Kiingereza pia kuboreshwa. Na tuzungumzie swala la mwalimu yuyu huyu anahitaji pia kupumzika kama sijakosea. Baadhi ya walimu shule zinapofungwa inakuwa ni kana kwamba ni mwanafunzi peke yake anafaa kupumzika, na utasikia hata baadhi ya washikadau wanasahau kwamba mwalimu ndiye amekuwa akifanya nyingi ya kazi mwaka mzima. Pana haja pia mwalimu apumzike, au sio?
Naam. Mwalimu anahitaji kupumzika kwa sababu anafanya kazi nzito. Nilikuwa ninawazia juzi kiangalia wale wafanyikazi wa serikali ambao wanafanya kazi ofisini. Wao kazi yao ni mchana tu.
Wakishatoka ofisini, basi mambo ya kazi yameisha, lakini mwalimu ataendelea na kazi. Kwanza kabisa kusahisha vitabu, ya pili kuandaa ratiba ya kipindi, kuna akili mambo muhimu ambayo atafundisha. Kazi hiyo ni nyingi sana, na utaona ya kwamba mwalimu ambaye anadhamini kazi yake, labda kulala atalala kuelekea saa 5 za usiku ama saa 4:30, na aamke mapema tena ajiandae aende shuleni.
Naam.
Wale ambao wako katika shule za mabweni watakuwa shuleni wakiangalia jinsi wanafunzi wanaendelea na masomo yao ya kibinafsi wakati wa preps katika lugha ya King'eng'e, na waamke tena asubuhi kabisa waende tena waangalie wale wanafunzi. Kwa hivyo mara nyingi mwalimu atakuwa tu shuleni. Mradi wanafunzi wapo shuleni, basi mwalimu anakuwa pale. Utaona anafanya kazi nyingi za kuandika, anafanya kazi nyingi za ubongo. Na hata sasa ukiwa kama mwalimu mkuu au naibu wa mwalimu mkuu, kazi inakuwa nyingi kabisa, kwa sababu kuna yale mambo siku hizi ambayo tunafanya katika wavuti, internet.
Naam.
Mambo yote ya shule unaweka katika internet. Kuna yale ambayo unaandika tu kama vile tulikuwa tunaandika kitambo. Haya, kuna mambo mengi yanayojitokeza katika shule, na licha ya hayo ujue ya kwamba wewe ni mwalimu, uende darasani ufundishe, usahishe vitabu na kazi yako iende sambamba kabisa.
Naam.
So mwalimu anastahili kupumzika, na hata kupumzika kuzuri kama inaweza kuwezekana. Kama mwalimu atajiweza, akuwe na safari. Kuna wale ambao wanajiweza kama wakati huu wanaenda kutembea kama Mombasa ama Uganda.
Naam.
Na ndiposa hata mikutano yao, kongamano zao za walimu kama walimu wakuu wanaweka Mombasani, wanaweka mahali kwingine ili mwalimu apate hewa tofauti na ile ambayo ameizoea.
Naam.
Na ni vizuri kwa sababu mwanadamu anastahili kupumzika, sio kila wakati anafanya kazi.
Naam.
Naam.